Kusema mpaka mama yake yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema mpaka mama yake. Hofu ikawapata watu wote. Palikuwa na mama mmoja mjane katika mji wa lango la Naini. Watu waliokuja wamemchukua mtoto wa mama mjane, na alikuwa amekufa. Mama yule alikuwa analia na ghasia nyingi. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Yesu ni wa huruma. Yesu alipoligusa ule msafara ukasimama, na ndipo akamweka chini. Yesu akamwambia yule mwanamke, mama nyamaza, mama tulia. Watu walikuwa wanaomboleza, na sio wote kwenye msiba huwa wanaomboleza, wengine wanasema afadhali. Mama alikuwa na mtoto ni wa pekee, analia, ana tumaini tena, ana tumaini tena. Lakini Yesu akamwambia mama nyamaza, mama nyamaza, mama tulia, ipo faraja kwa Yesu. Ndipo Yesu akaliendea lile jeneza, akamgusa yule kijana, naye wakainuka, akainuka, akainuka. Kijana, nakuambia inuka. Akainuka, akampa mama yake yule kijana. Furaha kubwa ikatokea na shangwe kubwa katika mji ule. Hivyo nikwambie jioni ya leo, iko nguvu katika upendo wa Kristo, iko nguvu sio ya kawaida, iko nguvu sio ya kawaida. Unapomwamini Kristo anaachilia huruma. Mungu awabariki, Mungu awape neema, Mungu awape neema, Mungu awape nguvu. Sikiliza jioni ya leo, sikiliza jioni ya leo, Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma baba, Yesu ni wa huruma baba, Yesu ni wa huruma shangazi, Yesu ni wa huruma mwanadamu, Yesu anakupenda baba, Yesu anakupenda rafiki, Yesu ni wa huruma. Yuko hapa na huruma, anataka mtu mmoja wa kumgusa leo kwa imani jioni ya leo. Yule mama wa lango la mji wa Naini alikuwa analia, alikuwa na majibu, lakini Yesu alisimamisha ule mkutano na kijana akapata uzima. Hivyo nikwambie jioni ya leo, iko neema kwa Mungu unapomwamini Yesu. Yesu ni wa huruma. Naziona huruma za Mungu jioni ya leo, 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 naziona huruma za Mungu jioni ya leo. Yuko mtu mmoja mahali hapa ambaye Mungu anataka kuyagusa maisha yake na kuyabadilisha maisha yake. Utakapofungua moyo wako na kuamini jioni ya leo, Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma. Kila mahali alipoenda alisimamisha misiba, aliponya magonjwa, aliponya kansa, aliponya TB, aliponya vifua vikuu, alifufua wafu. Yesu ni wa rehema. Mwamini jioni ya leo, Yesu yuko mlangoni, Yesu yuko mlangoni, kwenye mlango wa moyo wako ameanza kugonga. Ukisikia sauti yake, ukifungua mlango wa moyo wako, ataingia kwako, atakula na wewe, atakuvisha, atakulisha, atakupa baraka, atakupa amani mpaka mbinguni utaketi naye. Ila nikwambie rafiki, Yesu ni wa huruma, Yesu anakupenda, Yesu anakutamani. Wewe ukamwamini leo ukapata uzima wa milele. Mwamini jioni ya leo upate uzima wa milele. Mimi nimekuja tu kama punda ambaye nimebeba mzigo rafiki, nimekuja kama punda tu niliyebeba mzigo. Kuja, kuja, kuja. Niko kama punda tu jioni ya leo, nimebeba mzigo. Mzigo wangu ukiisha nitakuwa nimeutua. Wewe mtu wa mashekulo, Yesu anakupenda, Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita jioni ya leo. Umesumbuka na magonjwa, umesumbuka na mizigo ya dhambi, umesumbuka na mateso. Yesu ni wa huruma. Yesu anakuita jioni ya leo. Alipoenda kwenye msiba wa Lazaro, alipofika kaburini, akawaambia liondoeni jiwe. Ila nikwambie, Yesu anakuita, Yesu anakuita mama, Yesu anakuita baba, uko kule nyumbani, Yesu anakuita. Heri ukaamini leo.
Anakupenda, ameniambia nikuambie, anakupenda jioni ya leo. Anaponya magonjwa yote, anaponya magonjwa sugu, anaondoa na kansa, anaondoa kila aina ya dhambi. Unapomwamini jioni ya leo, Yesu anakuita mama, Yesu anakuita baba, raposa katayaba, Yesu anakuita, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yesu anakuita, anakuita ewe ambaye umetembea katika matendo ya uovu. Yesu ni wa huruma, yuko hapa.